Ujanja ujanja mwingi, ujanja ujanja mwingi. Yule wangekuwa hawajakubaliana ile ngoma ingekuwa zaidi ya Faisal. Si bado wanamhitaji? Sasa ingekuwa zaidi ya Faisal. Kwa hiyo ukisikia ile thank you, thank you Simba, jua kwamba tunafanya usafi, tunaweka fenicha mpya. Kwa hiyo utaona fenicha mpya zitakazokuja.
Sasa MZARAMO wamesema wamemwacha Nabi, wanamleta kocha wa makombe Pitso Mosimane.
Umeona?
Ndo anakuja kutua Jangwani pale. Kama alivyotoka Mwananchi ile kuiangalia Yanga, sasa wanamleta rasmi.
Tupo kama wanamleta na wamlete. Kama wamemshindwa yule kumpa hela anayotaka watamweza Mosimane. Au wanawapunguza jazba kidogo. Inawezekana wanawapunguza jazba kidogo. Wajanja wale kama siafu. Akipanda mguuni umjui, lakini akifika kuna pokorodani, utasikia yala, lakini unajiuliza hapa gokoni kapanda saa ngapi? Wajanja wale, mimi nakwambia hatari wale. Kwa hiyo hiyo wanasema leo wanawapunguza kasi. Nyumba ile inabomoka. Nyumba ishajiozea.
Au mafanikio yametosha.
Yapi? Hawana mafanikio. Mafanikio gani?
Si unaweza treble ile, treble ile walioifanya makombe matatu, finali ya kombe la
Na ile miaka minne yote wakati hawafanye tunafanya sisi, wao walikuwa wapi? Minne. Wamekosa minne. Wamekaa walikuwa kwenye hali gani? Minne.
Si ya bakuli.
Sie tunapiga bakuli. Bakuli si mbele wakananiwa hapa, au kumbuki ni ikikosa kombe niulizeni mie, ilikuwa bado bakuli miwili ile. Kumbuki mwenye hela analia yeye, hela anatoa yeye. Ya? Si tunakwenda sasa hivi. Labda nikwambie tu wajumbe wa bodi, umeona, ya Simba, lakini na wajumbe wa mashabiki tuliowachagua wote wana hasira na wanataka kufanya makubwa hayajawahi kufanywa nchini. Usajili utakaofanywa hapa watu watatikisika mioyo yao. Salimu Abdalla try again, Alhaji Master Plan na kundi lake lote washakaa vizuri, wanataka kufanya makubwa yasiyowahi kufanya ili kuhakikisha kwenye Super League tunafanya vizuri. Na unajua tunaanzia pale pale tulipoishia. Tule wote wanakuwa wako nyumbani wanamenya vitunguu. Yaani wanacheza kwa yao ya ligi. Sasa ile kauli yao ya kusema nyie mnashiriki kombe gani, hapo sasa tutaisikia kama itaendelea. Wakati huo sisi tunacheza kombe la mabingwa watupu, alafu wao sasa waanze kusema nyie mnashiriki kombe gani.
Kumbe na kumeni ile kauli.
Sisi unajua tunajua mpira. Mpira mapitio magumu tunayajua. Ndio unaona wana Simba sasa hivi hawachachariki. Yaani hawapapariki na nini. Kinachotokea tunajua mapitio yako hivi hivi hivi. Sasa tumekaa sasa hivi tukasema inatosha. Tunataka tufanye jangusho. Jangusho la maana. Na pale si viwanja vya wazi pale. Pale Mchafukoge. Si viwanja vya wazi pale. Si vya wazi pale.
Si ndio Diamond amemshusha pale.
Ndio nakwambia si ndio pale Mchafukoge vya wazi. Sasa sisi siku hiyo sasa itakuwa balaa, wawe wavumilivu wasirushe mawe. Sio wamepita pale tu, tumeangalia tu hali ya kawaida. Wameangalia tu watu, sawa wakati wenu. Sasa sie wasirushe mawe tu.
Sasa nyewe kule mnapitia wapi wakati airport ipo huko juu?
Kwani lazima tutokee airport kama tunatokea Morogoro? Tunaweza tukawa tunatokea Manungu Tuliani. Tunakula pale mpaka kwenye mwendo kasi, kwa nini tuzunguke? Pale kwenda Msimbazi hivi haipandi, no entry. Unatia hapa. Mwendo kasi inayojaa maji.
Jangwani.
Unatia hapa, kuna watu pale malori malori wale wa mitumba mitumba, watu wa Simba wako wengi pale. Lakini kuna kiwanja cha Mama Samia Suluhu kiko hapa. Lazima watu waangalie, bwana hiki ndo kiwanja wenzetu wanakiomba hiki, lazima twende kwanza tukakitambikie.
Mkawabarikiwa pia.
Tukakitambikie kile kiwanja kina mambo mengi.
MZARAMO, MZARAMO, mimi na swala kwa hiyo nataka tuzungumzie kwenye eneo la Vunja Bei.
Watu wamelipwa.
Vunja Bei amekaa kwa miaka miwili pale Simba. Katoa zabuni za jezi ambazo amekuwa zina launch kwa kila msimu Simba. Unafikiri Vunja Bei amefanikiwa kwenye eneo gani na kuna maeneo gani ambayo unafikiri hajafanikiwa kwa wewe kama shabiki?
Kwa sisi labda tuwe wawazi tu. Hilo swala hilo tunamwachia CEO wetu Iman Kajula. Yeye ndo atajua. Unajua alitukosea mara mbili. Alitukosea. Umeona? Unajua tunavotoa jezi sisi na wanavotoa wenzetu tofauti. Sisi tunavotoa watu wanafikia kutaka kuuana.
Ile papala papala, kila mtu anataka awe wa mwanzo. Tunafikia hivyo. Kwa hiyo ilionekana kwamba kama kazi inamshinda, maana mara kwanza tukaona labda imetokea, ikawa mara ya pili anatokea. Sasa ndio maana nasema sio wao ndo watajua, waache wao wajue kwamba je, hii ilitokea hivi, lakini mwenyewe alitoa sababu, bahati hii ilikuwa hivi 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 kutokana na yeye utengenezaji wake. Kwa hiyo ina maana tunawaachia, wataongea na viongozi, watakapokubaliana basi sisi tutaafiki makubaliano yao, lakini hatuhitaji tena kupata tena kadhia kama ile, ile isiwepo tena kama atapewa yeye.
Kwa maana ucheleweshaji wa jezi kuchelewa kutangazwa.
Ye kuchelewa kwa jezi, lakini kuja kwa mafungu mafungu, yani kuja kidogo kidogo, yani zinakuwa zitimii. Zikija zigawiwe kote kote zitoshe. Hiyo ndo wana Simba wanataka, kuliko kwenda mwana Simba kumwachisha kazi yake akakae pale Sinza kutwa nzima hajapata, kesho anamka tena pale pale hajapata. Ndo maana inakuja sasa ile mtu ananunua jezi, labda jezi inauzwa 35,000, mtu ananunua mpaka laki, na hayo mambo yalitokea. Hata kwenye hayo, hata mimi niliwahi kununua jezi 55,000, nikanunua jezi 60,000 kipindi hicho hicho. Umeona? Kwa hiyo ina maana kuna watu wadau tu wakawa, wewe unapata kwa urahisi. Nikamwambia hapana, nimenunua hii 55, hii 60. Ah bwana wewe pamoja umeivaa, hebu nipe mimi na kurudishia hela yako. Yaani ikatokea sasa ile isitokee. Wana Simba wote wanahitaji kupata siku ya Simba Day tunayofanya, wote wawe na jezi mpya. Hatujawahi kuzoea yale huko nyuma tulivyokuwa.
Ikitokea labda zamuni ya jezi akapewa mtu mwingine ama tenda akapewa mtu mwingine, unafikiri vitu gani ukiachilia mbali hilo la kuchelewa kwa jezi, kitu gani kingine ambacho unafikiri maybe akifanyie kazi ili kuweza kuwa bora msimu ambao unafuata?
Unajua sisi tuna uongozi uliotukuka na uko makini sana, ile hali wao hawajaifurahia. Kwa hiyo hata wao kuna changamoto ipo baina ya maongezi wao na huyo Vunja Bei, lakini pia viongozi wetu ni waadilifu na wanajua nini cha kufanya. Kwa hiyo watakuwa wanaongea huku na huku, kitakachofanikiwa kwao wao. Najua katika vile tulivyovipata kule, kama atapewa mtu mwingine, basi naamini hivyo wataviorozesha, watamwambia hiki hatutaki kutokee, kwa sababu viongozi wanajua wana Simba kwa sasa hivi tumekuwa kama tumejeruhiwa. Unajua tumecheka sana na nyani, mwishowe tukavuna mabua. Kwa hiyo hatuyataki tena msimu huu kuvuna mabua, tunataka turudishe heshima yetu iliyopotea. Umeona? Kwa hiyo tunataka tufanye makubwa kabisa, na makubwa sisi hatutaki kufanya Tanzania tu, tunataka tufanye mpaka huko kimataifa. Kimataifa huko tufanye makubwa.
Kama alivyofanya mtani
Mtani amefanya ambayo sie tushafanya, ile inaitwa Zilipendwa. Mwaka 93 sie tulifanya yale yale, hawajafanya makubwa hayo. Na wao tena ilivyokuja, wao ilivyokuja bora ya sisi kule kuliko wao hapa.
Rabiola hiyo.
Msimu huu wamepata ndondokela, ndondokela kabisa. Wameanza huku, umeona Nazarani ndondokela, umeona, lakini ukaona wamecheza na timu nusu fainali.